Gamondi anapaswa kumwamkia Patrick Aussems, sio kwa umri, kwa akili ya mpira. Patrick Aussems ni one of the best makocha ambao tuko nao kwenye ligi yetu. Tutaka kuamini hilo, mfuatilie kwenye namna ambavyo anafundisha timu hadi mazoezini, utajua ni mwalimu wa aina gani. Gamondi ni mwalimu ambaye fulani anataka sana kitu anachokifanya kifanyike kwa ubora, kwa anakuwa mkali. Lakini Patrick Aussems ni mtu ambaye mbali na kwamba ni mwalimu, ana participate kwenye mazoezi. Gamondi ni mtu ambaye anapenda sana kutoa maelekezo, ndio tofauti. Lakini kwenye mbinu Gamondi anasaidiwa sana na wachezaji ambao yuko nao kwenye ubora, yaani wale ambao quality ambayo yuko nayo ndio inamsaidia yeye kuwa hapa ambapo alipo. Lakini otherwise ingekuwa ni changamoto nyingine. Umchukue Gamondi sasa hivi mpeleke Singida Black Stars, alafu mchukue Patrick Aussems mpeleke Yanga, unafikiri nini kinatokea? Gamondi anataka kuchukua ubingwa wa Afrika. Yule Patrick Aussems anataka kuchukua ubingwa wa Afrika
Kwamba Patrick Aussems leo hii akipewa klabu ya Dar es Salaam Young Africans anachukua ubingwa Afrika.
kabisa. Kaka, yule kocha Patrick Aussems wakati Simba anamchukua 2017 18, 2016 17 alikuwa Spain. Timu moja inaitwa Marbella FC. Simba Sports walimtoa Spain. Anafundisha mpira Spain. Marbella Football Club kutoka Spain ndio Simba alipomtoa. Wakamchukua sema huyu atatusaidia kitu. Of course amekuja Simba ikiwa ndo inaanza kujitafuta. Msimu wake wa kwanza amepeleka Simba kwenye makundi. Miaka mingi hawajawahi kurudi Simba. Akawarudisha yule Patrick Aussems. Na kikosi kilikuwa kina Okwi, wakina Chama, ndo sio Chama huyu unayemuona sasa hivi. Yaani Chama wa sasa hivi alikuwa bado ndo anajitafuta.
Chama huyu unga sasa hivi.
Yaani Chama yule alikuwa yani bado watu hawajui kama Chama huyu. Yaani wakati wa Simba timu anatamba ni Okwi bro. Ndo anatamba, yani Okwi ndo star wa timu. Chama hawamjui. Lakini Chama akasema okay, mimi nimepewa imani na Patrick Aussems, nitafanya kitu. Anapiga bao ambalo linapeleka makundi Simba Sports. Unakumbuka dhidi ya nani hao? Nkana Red Devils.
Sawa sawa. Kwa hiyo katika mchezo wa leo hii, kwa kile ambacho amekizungumza, tutakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani?
Mbinu vichwani mwa walimu, kwa sababu sasa hivi Singida Black Stars ina wachezaji ambao wanaweza kuweka kwenye daraja sawa na Yanga. Tofauti ni performance tu, lakini kwenye classes, unajua class inamfanya mchezaji kuwa na ubora wake, yani kuendelea kubaki kwenye standard yake. Lakini form, kuna leo unaweza ukaperform, kesho kashuka. Kuna wachezaji wengi ambao tunawaona kwenye ligi yetu, msimu mmoja anapiga goli 12, lakini msimu unaofuata hapigi goli 12, anaishia goli 4 au hafungi kabisa. Hiyo ni form. Ile form inamfanya mchezaji yule kusajiliwa na timu kubwa. Wachezaji hawa wanashindwa kujua kwamba wanaosajili wanashindwa kujua kwamba huyu ana class au ana form. Ukiwa una class unabaki kwenye standard yako, lakini ukiwa na form utaperform. Yaani sasa hivi wewe nikikuchukua Geoffrey, nikwambia njoo Yanga, ile timu inavyotembea ile unafunga magoli vizuri tu, lakini watu hawajajua class yako ni ipi. Lakini msimu ukimalizika timu ika drop kidogo, ile class yako hatutaweza kuiona, wala magoli utafunga hutaweza kuyaona. Kwa mechi ya leo ni mechi ambayo inakuja kuamuliwa na classes za wachezaji ambao Young Africa pamoja na class walionayo, form yao ipo kwenye standard nzuri. Lakini Yanga ya msimu huu na msimu uliopita ni tofauti sana. Ukitaka kujua ni tofauti, angalia timu inavyocheza. Kuna siku niliwahi kuambia kwamba Gamondi anakamua sana wachezaji, si ndio? Ukiangalia sasa hivi Yanga inavyocheza inapambana sana kupata matokeo. Na haichezi vizuri, lakini inapata nini? Matokeo. Kucheza vizuri ni kupossess, si ndio? Kutengeneza spaces, kutengeneza nafasi nyingi ili timu iweze kuscore. Lakini Yanga sasa hivi nani anaongoza kwenye magoli kwenye ligi kuu?
Nafikiri yeah.
Selemani Mwalimu. Yanga anayefuta kwenye magoli, unajua ana magoli mangapi?
Max kama sikosei.
Matatu.
Fungiwa na Baka.
Ana goli 2. Lakini pale wana Jean Baleke, wana Prince Dube, wana Mzize, wana Musonda.
Prince Dube.
Timu haifungi magoli. Viungo ndio wanafunga. Jana kwenye mazoezi mwalimu ilibidi amuite Chama na Aziz Ki afanye nao, kwa sababu wale ile ndio sasa ndio backbone ya timu. Anakosana huyu Mudathiri. Yaani pale ungekuta amekuta na Mudathiri, unajua ile ndio timu ya Yanga sasa.
Kwa hiyo all in all, katika mchezo hapo baadaye, maeneo gani hasa ambako mchezo huu unaweza ukaamuliwa?
Kwenye viungo. Kwenye viungo. Tena sio viungo wakabaji, viungo wachezeshaji ambao juu yao kutamkuta Mudathiri, Chama na Aziz Ki. Leo wanaanza wote wawili. Hakuna namna kuweza wewe, mechi ni ngumu kwa kaka. Yaani wale watu Singida wana timu. Singida Black Stars Wana timu. Joseph Gwede alikuwa Yanga anaanza, kule haanzi. Joseph Gwede. Pale wana mtu mmoja anaitwa Victoria Adebayo. Simba walilia mpaka ulimi ukadoka hapa, lakini wakasema hatumuuzi ngo.
Oh, anasema wamemchukua akasha kuwaunga.
Singida wakamchukua. Mchukua wamekosa, wameshindwa kumpata. Shindwa kumpata, Singida walitia pesa.
Lakini hachezi.
Hachezi wapi si vibali? Sasa hivi ngoja utaanza kumuona. Vibali vimekaa vizuri.
Anaweza kaanza kwenye Yanga.
Ah. Yule Victoria ni mtu kaka. Yule mchezaji beki nyoronyoro. Victorian mguu wa kushoto ule. Kaka, kwanza kwenye dunia wachezaji wote wenye miguu ya kushoto wako gifted. Wamebarikiwa. Hapa hapa tu Tanzania mwangalie mtoto anaitwa Shehani. Sawa. Pale Simba kuna mtu mmoja anaitwa Mohamed Hussein Zimbwe. Sawa. Pale pale Yanga kuna mtu anaitwa Ziki. Kuna kitu fulani kinaitwa Shadrack Boka. Kinakimbia kama kiberenge. Yule jamaa mguu wa kushoto. Angekuwa na mguu wa kulia asingekuwa anakimbia vile. Yaani watu wa kushoto wamekuwa gifted kwa asilimia kubwa. Kwa hii mechi viungo wanaopangwa kwenye mechi ya leo. Pale pale Singida kuna mtu mmoja anaitwa Keyekeh. Leo anavaa jezi namba 6 kama Faisal mgongoni. Mtafute yule mtu wakati unaangalia mechi. Wewe muda wote yani macho yako yasiende sehemu nyingine. Mwangalie Keyekeh. Au kuna mtu mmoja anaitwa Habibu kwenye kiungo pale. Hatari. Kuna mtu anaitwa Arthur Bada. Wale watu wana watu kaka. Singida wana wachezaji. Ukumbuke hapo na mtu anaitwa Ayubu Lianga. Haanzi. Ayubu ambaye Azam alikuwa anaipanga pangua.
Alikuwa anaanza.
Huku kule haanzi. Ujue. Fullback ya kushoto na mtu anaitwa Ibrahim Imoro kutoka Al Hilal Omdurman ya Sudan ambaye alikufundisha Patrick Aussems Uchebe. Kwa anamjua yule mtoto vizuri.
Israel Mwenda haanzi.
Kuna muda mzee mwenyewe mbaya anaomba Mungu, nipangwe nisipangwe, lakini ndio hivyo.
Shughuli.
Wana Edward Charles Manyama, wana Kennedy Wilson Juma ambaye ni nahodha lakini hachezi.
Hachezi. Unaiona mechi hii ikimalizika kwa namna gani? Ushindi kwa upande gani au unaitazama vipi? Ukiitazama ni mwalimu kimbinu umezungumza, unaiona inaishaje mechi hii?
Katika mechi ambayo ina magoli machache ni hii.
Mbona kama bado umefunga mabano sasa?
Yaani katika mechi ni magoli machache ni hii hapa. Na mtu akifunguka pap akafungua fuse pap, kuna mtu anakula tatu. Yaani mkifungua fuse pap umekula tatu. Ule uwanja jana Patrick Aussems wakati anaukagua alikuwa anapiga makofi muda wote. Yaani pichi ya ile ya Amani hajaiona sehemu yoyote kwenye Tanzania hii.
Patamu.
Anasema hii ndo nataka sasa pichi ya hivi. Yaani muda wote anaikagua ule pichi anasema hii ndo naitaka mimi. Kwa wachezaji wake wote wanashangilia. Kaka wale wametoka Dodoma, wametoka Singida wakapanda Dodoma, wakapanda SGR. Ilivyokuwa inateleza kutoka Dodoma kuja Dar, ndivyo ambavyo mpira ulikuwa unateleza pale kwenye nyasi jana.
Walimpanda Mukwala.
Hatari, yani Budo wameenjoy, wamefika hapa wamekula boti, wamedondoka Zanzibar. Cha kwanza wametembelea uwanja.
Sasa.